Kazola. Kaka, kulikoni tena? Mbona unaonekana uko hivi? Kuna jambo gani limetokea huko? Tafadhali isiwe taarifa mbaya. Natumaini kila kitu kiko sawa kaka. Nakuomba Kazola uniambie chochote kinachoendelea. Mimi ni ndugu yako. Nshomile, ni kweli wala hamna taarifa mbaya, isipokuwa ni makadirio yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Najiuliza sana, lakini hata nikijiuliza siwezi kupata majibu. Nimetoka chumba cha daktari. Daktari ameniambia kwamba kuna mambo mawili, mambo ambayo inabidi nichague jambo moja. Hali iliyopo kule ni hali nzito sana upande wa mke wangu na mwanangu Sofia. Inabidi nichague aidha mama au mtoto.
E Mwenyezi Mungu, naomba utusaidie sisi waja wako. Tusaidie Mwenyezi Mungu, mpe nguvu mwanangu Sofia. Ona Mwenyezi Mungu, nina mtoto mmoja tu na katoto kamoja tu, nilitarajia kupata mjukuu, lakini sasa eti tumepewa machaguo kweli? Kwani lakini Mwenyezi Mungu ni sisi tu, mitihani yote hiyo ni sisi tu jamani. Sawa, tukatai, wewe ndio unayepanga, lakini ni too much jamani, hii imezidi, imezidi. Mtihani gani huu jamani wa kuchagua nani abaki kuwa hai wakati wote ni wa muhimu? Mwenyezi Mungu tusaidie. Ee Mola wangu, tumekuwa watu wenye majonzi, hali ya kuwa tulikuwa tumejiandaa kuwa na furaha. Ee Mola wetu jamani, tunaomba utufanyie wepesi kwenye hili jambo, kwani sisi waja wako tupo njia panda. Ona mtihani ulivyo mzito jamani, tunaambiwa tuchague yupi abaki kuwa hai, aidha mama au mtoto. Huo ni mtihani mzito sana. Mwenyezi Mungu tusaidie. Mbona wote ni bora, wote tunawataka wawe hai. Inakuwaje sasa leo tuchague nani aishi nani asiishi jamani? Huu ni mtihani mkubwa sana Mola wetu. Sisi waja wako hatuwezi, wote tunawapenda. E Mungu saidie jamani, Sofia wangu. Ya Rabbi, tufanyie wepesi waja wako, hakika bila wewe hatuwezi. Maskini mama wa watu anamlilia Sofia. Yaani kila mtu hapa ni Sofia, Sofia. Kila mmoja ana huzuni kwa ajili ya Sofia. Hata mimi sio ndugu yangu, sio rafiki yangu, lakini naumia, naumia sana. E Mwenyezi Mungu, msaidie Sofia huko aliko, msaidie Sofia jamani. Nachojiuliza mimi, haya mapenzi Sofia anayopendwa na kila mtu, kweli hata mimi itakuja itokee hata siku moja kweli? Nakuomba Mungu wangu unipe hata nusu ya mapenzi anayoyapata Sofia, kwani kila mtu anamjali sana Sofia, anampenda Sofia. Natamani hata mimi ingekuwa hivyo.
Dokta mkuu, samahani, najua kuwa wewe ndio ulikuwa kwenye chumba cha upasuaji. Tafadhali, unaweza ukaniambia chochote kinachoendelea? Nimemwona Kazola akitoka hapa akiwa ni mwenye huzuni sana, na kama unavyojua hatukuwahi kupata wagonjwa kama mgonjwa huyu Sofia. Ni mgonjwa ambaye ana hisia kali sana kwa watu, amewagusa watu wengi sana. Sijui kwa sababu ya wema wake au namna anavyoishi na wenzake huko anakoishi. Tafadhali dokta, unaweza ukaniambia nini kinachoendelea? Na usikia moyo wangu umejaa sana na mapenzi ya tofauti ambayo sijui kuyapata kutoka kwa wagonjwa kama nilivyoyapata kutoka kwa Sofia na Kazola. Tafadhali. Ni kweli nilikuwa na Kazola, tulikuwa tunajaribu kuongea mawili matatu kulingana na hali iliyopo. Dr. Patrick, mtihani wa Sofia umekuwa na changamoto kidogo. Inatulazimu tuchague jambo moja. Tunaweza kufanikiwa kuokoa mtu mmoja tu. Sasa kuna mtihani ambao uko mbele yetu na mbele ya Kazola pia. Yafaa achague aidha mke wake awe hai au mtoto awe hai. Tumefanya jitihada zimeshindikana, inalazimu sasa tuokoe mmoja, ila mmoja itabidi. Basi inatosha, nimeshakuelewa ni unamaanisha. Inatosha dokta.
Inavyoonekana mambo yanaenda kushindikana. Nimetumia jitihada zangu zote, nimetumia akili zangu zote za kuzaliwa, lakini wapi, kila kitu kinagonga mwamba. Hata sijui nifanye nini hapa. Inatakiwa tu kesho tu niende kwa yule mganga akafanya anachotaka, fanya anachotaka yeye, nikatimize yale masharti yote. Sina namna, nataka niokoe ndoa yangu, nataka ndoa yangu niinusuru tena. Sina namna zaidi ya kwenda kwa mganga. Hivi kweli haya ni mateso gani haya? Ni mateso gani haya mimi nayapata? Na kwa nini niwe mimi tu jamani? Ewe Mungu, kwani waona wengine jamani? Kwa nini umesahau hata mimi ni yatima? Yaani kweli lile liganga lilivyo tu, sura yake yenyewe, sura kama papai, uso kama kiazi, alivyo mchafu sasa, eti akanikumbatie nimpe mwili wangu aanze kuugeuza anavyotaka. Kweli e Mungu, Mungu haunioni kweli mimi jamani, mja wako niko hapa nateseka. Naomba Mungu nisaidie, nisaidie. Mpenzi wangu, najua kila kitu umeshakamilisha, tupo hatua za mwisho mwisho ili tuweze kufunga ndoa. Naomba nikuulize jambo moja. Vipi wewe na Ana, mmefikia wapi? Kama unavyojua, mimi na Ana hatuwezi tukakaa nyumba moja. Yaani kitu ambacho hakiwezekani. Itakuwa kila siku ugomvi. Ugomvi wenyewe utakuwa na kurushiana maneno, kitu ambacho sio kizuri, tutakukwaza wewe. Basi naomba uniambie, mmefikia wapi wewe na Ana? Mpenzi wangu, naomba tafadhali unijibu, nahitaji kujua, maana Ana ni mtata sana. Niambie.
Ni kweli venye unasema, lakini Nimemwambia jambo moja aweze chagua ili tuendelee na maisha yetu. Nimemwambia achague kutoka kwa nyumba, lakini pia nimemwambia sio hiari, yafaa atoke tu. Ila nikamwambia kwamba siwezi mwacha aende hivi hivi. Sikuwahi kuwa na ndoa na yeye, sikuwahi kuwa na mkataba na yeye. Tulipanga kuja kuoana na kufunga ndoa, lakini vile akawa sio mkweli kwangu, akawa hajakidhi vigezo vya kuwa bibi yangu halali. Sasa nikamwambia yafaa nimpe milioni 30 apate kwenda kuendesha maisha yake mengine. Nikahisi hiyo itamfaa zaidi, lakini hajanipea jibu. Ame keep quiet.
Unajua mimi namwonea huruma kwa sababu gani? Kwa sababu ni mwanamke aliyokuwa amekuzoea, ni mwanamke aliyokuwa amekupenda sana na anakupenda. Sasa mimi niko na shauri kwamba usimwache kama unavyosema, na ndio maana unaona yeye haoni hata umuhimu wa kuwa na pesa. Hata ulivyosema hakufurahi. Mi naona ubadilishe mbinu ya kumwacha, ukamnunulie walau nyumba, umpe na pesa kidogo, hapo itakuwa kuna unafuu, na uangalie namna ya kumwacha. Si unamjua alivyo mtu wa visasi, yaani yule hawezi kukubali, hawezi kukubali hata siku moja. Mi naamini ukifanya hivyo utakuwa umemsaidia kuliko kumpa hela afa akazichezea zote zikaisha, akaanza kukusumbua.
Jessica, nisikize. Kwa sasa waweza ona kama niko na mnyanyasa sana Ana, lakini yafaa ujue Ana ni mtu wa aina gani. Ana ni mtu mbaya sana. Kwa sasa ni adui ako amejificha, karudisha makucha kwa ndani, lakini akipata nafasi ya kutuhurarua aweza kutukwangua na tusionekane hata sura zetu zikoje. Yafaa ujue kwamba Ana ako na mbinu nyingi sana. Hawezi nipenda mimi, hawezi nipenda mimi akachukia pesa hata siku moja. Kuna namna ako natafuta njia ya kutaka kuvuruga venye tunaishi mimi na wewe, lakini yafaa uzinduke kwamba Ana si mtu mzuri. Nimemchunguza kwa kina sana na nimevumilia mengi ambayo mengine siwezi ambia wewe, yabaki kuwa siri yangu moyoni tu.
Rafiki yangu Rajabu, kama unavyoona sasa, ndo tunafanyaje sasa ndugu yangu kweli kwa hali hii? Yaani umekuja umenifanyia karibia kila kitu, yaani kumbe unanipaka uji tu mdomoni. Umeniletea nguo nikabadilisha, nikala chakula kizuri, nikatoka nje. Sasa vipi narudishwa ndani tena tena bila matumaini kabisa kwamba nitatoka lini? Ndugu yangu, kaka yangu, wewe ndio damu yangu kabisa. Sasa unanisaidiaje ndugu yangu eh? Nipambanie basi ili tutimize malengo tuliokuwa tumeyapanga. Tumepanga tufanye mambo makubwa sana kama nilivyokuambia. Inabidi ufanye vitu vikubwa, sio hivyo unavyoishi. Na ili ufanye hivyo vitu vikubwa, lazima mimi niwe nyuma yako, lazima niwe karibu yako pia kaka.
Ni kweli, ni kweli unachokizungumza, lakini sasa nilikuwa kwenye harakati za hapa na pale kupambana na mwanasheria. Mwanasheria naye ameleta changamoto ya kwamba hadi Kazola amruhusu aweze kutia saini ili wewe utoke. Nilivyopambana kwenda kuonana na Kazola, nikakuta Kazola naye ana matatizo. Unajua Sofia mke wa Kazola yuko kwenye chumba cha watu mahututi na anafanyiwa upasuaji. Inavyosemekana hali yake ni mbaya sana. Sasa kila nilivyojaribu kufanya harakati ya kuonana na Kazola ikashindikana kulingana na hali alionayo. Kwa hiyo jambo lililokwamisha ni hali ya Sofia. Sofia ni mambo mawili, kufa ama kupona. Sasa kwa hali hiyo nimeshindwa kuonana naye kwa kweli, na kila mtu ananichukia kule hospitali.
Ah, Sofia? Sofia amekuwaje tena? Ah, Acha kunitania basi. Umesema kwamba Sofia yuko ICU afu anafanyia upasuaji na ni mambo mawili, kufa ama kupona. Amekuwaje tafadhali? Naomba niambie. Rajabu, Sofia amekuwaje?
Siamini niliyoambiwa na Katunzi. Yaani Katunzi wewe ni wa kunifokea mimi kiasi hicho? Wewe ni wa kuniambia maneno makali mimi? Sasa mimi nimekutoa wapi? Nilishikana na wewe bega kwa bega kuhakikisha unafika hapo ulipofikia. Hapa mjini nani alikuwa anakufahamu? Lakini sasa umekuwa superstar. Unaanza kunidharau mimi, unanifokea mimi. Nimetumia nguvu nyingi sana mimi. Nimekosana na wazazi wangu kwa sababu yako. Mamangu amekuwa akinishauri mara kwa mara, lakini nilikuwa nambeza. Kumbe ilikuwa ni kweli. Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Hii aibu hii naenda kuiweka wapi mimi? Ee Mungu nisaidie. Baby, ulikuwa wapi? Nimekuja zaidi ya mara mbili ofisini kwako sijakukuta, na simu yako ulikuwa hupatikani. Hivi unajua wale watu wa mkataba walikuwa wamenipigia simu, wanataka tukutane tuweze kutia sahihi na kuweka makubaliano mapya, lakini ulikuwa hupatikani na ofisini kwako haukuwepo. Kipenzi, ulikuwa umeenda wapi?
Ni kweli Diana, umekuja hujanikuta na nakiri kabisa sikuwepo ofisini na nimepata simu ya dharura nikawa nimetoka kidogo. Kama unavyojua kwamba nilikuwa kwenye project za kurekodi album yangu, ila sasa kuna mambo yakawa yameingiliana kule, yani usalama wa baadhi ya nyimbo zangu ukawa hauko vizuri. Yani nimetoka hapa nikiwa na mashaka makubwa sana na producer wangu. Yes, nilivyofika studio pia kile nilichokuwa nakihofia nikakikuta. Yani sijui niseme nini tu, lakini kiukweli siku yangu imeanza vizuri sana sana, lakini naona inaisha vibaya kwa sababu mpaka sasa kichwa kinaniuma. Yaani kuna watu wanavuruga sana kazi yangu. Diana, ningeomba tu walau uniache walau ni relax. Kama ingewezekana ungeniruhusu mimi niende nyumbani kwanza nikapumzike. Siko vizuri Diana, I'm not good.
Pole sana mpenzi wangu, sikuyajua hayo. Nisamehe sana mpenzi wangu kwa kukuuliza maswali mengi ambayo yangeweza kusababishia ukaumwa kichwa tena mpenzi. Kipenzi, naomba unisamehe. Basi naomba nikudrive nikupeleke nyumbani. Si unajua haupo vizuri. Hata sheria za barabarani haziruhusu. Wewe ndio unaweza ukapata tatizo. Na mimi sitaki hicho kitu kitokee kabisa kwako. Au kama vipi tutafute dereva akupeleke hadi nyumbani. Kipenzi, nisamehe mwaya.
No, wala usijali, nipo vizuri, nitaweza kudrive. Ni kweli niko kwenye msongo wa mawazo na hiki kitu kama kimenisurprise hivi kwenye ubongo wangu, lakini kuhusu kudrive niko vizuri kwa sababu hata huko nilikotoka nimekuja naendesha pia. Kwa hiyo mpenzi wangu usitie shaka, niko vizuri na asante kwa kulinda usalama wa afya yangu. Najua unanijali sana na unanipenda sana, hupendi kuona napatwa na kitu kibaya. Diana, samahani, lakini itabidi niende nikapumzike tu mwenyewe. Ila usisahau kuniletea mayai ya kuchoma. Najisikia leo kula mayai tu jioni na juisi ya baridi. Sihitaji kupata chochote, tafadhali usisahau.
Vyovyote upendavyo kipenzi. Naachaje kuleta kitu unachokipenda? Nitakuletea na nyama kidogo eh? Sawa?
Kwa hiyo unanitishia kisi? Aya, poa, nilingishie tu. Ipo siku na mimi nitataka kukuchumu, nitakutishia kama ulivyonitishia wewe. Yaani mimi najiandaa kabisa kwamba napokea kiss kutoka kwa mpenzi wangu, mke wangu kipenzi, alafu nakomea njiani. Poa tu.
Nimekulipia kisasi, wewe pia ushawahi kunifanyia hivyo hivyo.
What? Yaani Mama Amina, wewe ndo wa kunifanyia vitu kama hivi? Wewe ndo wa kushiriki kutaka kumuoa binti yangu? Yaani mnathubutuje kufanya jambo la ujasiri la kipumbavu kiasi hiki? Ndiyo maana nilikuwa na hoji kila siku, why Amina amekuwa mtu wa ndani tu kila siku na sio kawaida yake. Nazungukwa na familia ya kipumbavu sana sana sana. Yaani napambana huku na kule kutafuta riziki familia yangu muishi vizuri, muishi kwa amani na upendo, nihakikishe mnalala, mnakula, mnakunywa. Kumbe ni mama wa kipumbavu sijawahi kuona. Hakika nilikosea kuoa, hakika nilikosea njia, najuta mie. Najuta sana kukuoa Mama Amina. Sasa kuanzia leo mimi nadhani tafuta namna ya kuishi na binti yako. Sihitaji kuona hapa nyumbani, na ikiwezekana hii nyumba inabidi niiuze, kila mtu aishi maisha yake. Siwezi kuishi na shetani na ibilisi mkubwa kama wewe. Wewe hufai kabisa kwa chochote kile, mbwa wewe.
Baba Amina, naomba unisamehe kwa kweli tulikosea na niliogopa kukuambia. Nisamehe sana Baba Amina, na nilifanya hivyo baada ya kuona umemtafutia nafasi tena ya kurudi shule. Sikuwa na namna, ningefanya nini sasa mimi? Lakini Baba Amina, nikuahidi kitu, siwezi kurudia huo ujinga tena. Nisamehe sana. Na hata hivyo, nilikuwa nimepanga nje nikuambie. Nilikuwa nimepanga kabisa nje nikuelezee kila kitu. Siwezi kukuficha, wewe ndio mume wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Baba Amina, nakuahidi siwezi kurudia tena kufanya kitu kama hicho.
Tena funga kopo lako, usinidanganye chochote kile. Kwa hiyo asingekuwa mganga nisingejua chochote kile. Isingekuwa mauzauza mnayoyapata huko na binti yako, usingeniambia chochote kile. Sasa kuanzia leo kila mtu aishi maisha yake. Sitaki kusikia jina lako, sitaki kuiona sura yako, sitaki hata kumwona huyo binti yako. Tafuteni maisha yenu, jiandaeni kutafuta nyumba nyingine ya kuishi. Nahitaji niuze hii nyumba, sihitaji kukaa na familia ya kipumbavu kama hii. Sihitaji kuona shenzi kama nyie. Sihitaji kukuona Mama Amina tena kwenye maisha yangu.
Omar, acha nikuambie kidogo historia yangu kuhusu mimi na Sofia. Mimi na Sofia tumesoma darasa moja, shule moja, na nakaa mtaa mmoja. Tulikuwa marafiki sana. Sema mimi nilimkosea Sofia, japo hatukukwaruzana sana, si unajua tena mambo ya ujana, lakini najua hata yeye hakunichukia sana, kwani Sofia ni mtu mwema sana. Ah, na huzuni sana jamani, kumbe Sofia yuko hivyo tena. Maskini, Mungu amsaidie. Muonea huruma sana Kazora. Maskini, Mungu amsaidie sana jamani Kazora, amtie nguvu huko aliko.
Kweli mimi pia wakati naenda kuomba kazi pale kwenye kampuni ya Sofia, nilivyofika kwenye chumba cha usahili walikataa kunipa kazi, lakini pia Sofia alinikuta pale nje nimejinamia wakati anaingia kwenye gari lake, akatamani aniulizie, basi akawa amenisalimia, akaniuliza tatizo lililonifanya nimejinamia pale nje na ofisi. Nikawa nimemwelezea kwamba nimeenda kwenye interview, nimepeleka CV zangu na kila kitu, lakini imeonekana sina sifa za kufanya kazi kwenye kampuni hii. Sofia aliniambia kitu kimoja kwamba nimpe historia ya maisha yangu, nami nikamsimulia jinsi nilivyo navyoishi na nilikotoka. Basi Sofia kwa huruma akawa ameniambia kesho nije nianze kazi. Kwa kweli Sofia ni mtu ambaye sijui nimwelezee vipi. Ni mtu ambaye amepandisha thamani kubwa sana ya maisha yangu. Ni msaada mkubwa sana kwenye familia yetu. Na mshahara alioendelea kunilipa ndio mshahara ulioendelea kumtunza shangazi yangu. Mwenyezi Mungu yeye anajua yale tusiyojua sisi.
Lakini namwombea Sofia, Mwenyezi Mungu ampe afya njema kama alivyonifanyia wema mimi, basi Mwenyezi Mungu na ajibu dua zangu, amfanyie wepesi pia Sofia aweze kuinuka kitandani. Kwani kwa kweli Sofia ni mtu ambaye ukianza kuelezea sifa zake huwezi kuzimaliza, lakini kifupi ni mtu mwema, ni mtu mkarimu sana sana kwa watu wanaomzunguka.
Ona jinsi lilivyo jamani, shida hizi. Yaani utafikiri udongo umebumbwa bumbwa tu, halafu eti leo namkabidhi mwili wangu.
Njoo sasa. Uje.